Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zote huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Zari the Boss Lady, Mama Tiffah. Mama Tiffah bana amechafua hali ya hewa baada ya siku ya jana bana, usiku wa kuamkia leo pale KIDIMBWI, Zari the Boss Lady amechafua hali ya hewa bana, unaona, baada ya kuonekana na mwanaume mwingine tofauti na tulivyozoea akija hapa nchini Tanzania bana. Zari the Boss Lady utamkuta na Diamond Platnumz tu, lakini siku ya jana bana ametokea pale KIDIMBWI kwenye event ya Jux akiwa na mwanaume mwingine. Zari bado yupo nchini Tanzania na usiku wa kuamkia leo aliibuka KIDIMBWI kwenye event ya Jux, Juma Jux, akiwa na mwanaume huyu ambaye mpaka sasa bado hajajulikana bana. Mwanaume huyu hapo nimeona nikusogezee video hiyo ili na wewe ujionee mwanaume huyo aliyoibuka na Zari the Boss Lady bana, ambaye yupo hapa nchini Tanzania na sasa hivi yupo Dar es Salaam bana, mji maji chumvi hapo bana. Zari the Boss Lady bana ameonekana na mwanaume huyo kama unavyotazama hiyo video ambayo inatembea hapo juu. Lakini bana wadau na wenyewe walikuja wakaanza kutuma komenti zao na kuzungumza ya kwao baada ya hali ya hewa kuchafuka bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba yani ana hela lakini kuna muda anaonekana kama Sister P. Yani ana pesa, pesa ipo, pesa inaongea, lakini kuna muda mwingine anaonekana kama Sister P. Sema mjanja sana, akidrop kwenye trend anakuja Bongo kujiboosting. Sema ni mjanja sana, akidrop kwenye trending anakuja Bongo kujiboosting. Naona aibu mie. Huyu hapa alizungumza, akituma komenti yake na kusema anaona aibu huyu mama jamani, huyu mama jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ukitaka kujua tabia ya mpenzi wako mwache. Ukitaka kujua tu tabia ya mpenzi wako, hebu fanya kumwacha, ndio utajua tabia yake ni ipi bana. Hana aibu naye huyo na hivyo vitoto, hana aibu na hivyo vitoto ndo napenda. Hivyo vitoto ndo anapenda. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yani mimi nikiwa tu yule binti yangu, yani mimi nikiwa tu na yule binti yangu da, nikiwaza tu staki ajue hata kama mimi na baba yake tunafanya. Yani akiwaza, yani huyu na binti yake bana, akiwaza tu hataki kujua kama yeye na baba yake wanafanya. Nikiwaza tu staki adange, basi naweka starehe pembeni, nawaza nitamkanya vipi, ila vipi unatoka mlango wa mbele, mtoto anatoka mlango wa nyuma. Atamkanya vipi? Kutoka mlango wa mbele, ye mtoto anatoka mlango wa nyuma. Akiwaza tu hilo swala maana kwa mtoto wake, da, inabaki inauma sana. Kwa hiyo kaka bado hajafahamika. Kwa hiyo huyo kaka bado hajafahamika, na jeshi la polisi linasemaje? Low Club bana TZ. Kwa hiyo hiyo kaka bado hajafahamika, jeshi la polisi na lenyewe linasemaje bana? Lakini huyu hapa alikuja kutuma komenti yake na kusema kwamba analiwa ovyo na vijana wa ovyo, analiwa ovyo na vijana wa ovyo. Analiwa ovyo na vijana wa ovyo. Lakini huyu hapa mwenzenu anafurahia hivyo mnavyosema, maana ndo lengo lake. Mwenzenu anafurahia hivyo tunavyosema, yani ni kama tunamtengenezea trending, anafurahi, ndo maana hilo ndo lengo lake kubwa sana. Nikasema mtoto wake ama niko mwenyewe, nikasema yuko na mtoto wake ama yuko mwenyewe hapo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hapo nyuma ana namkomoa hapo, hapo anaona anamkomoa kaka yetu Kiboro Dinda. Hapo anamuona anamkomoa kaka yetu Kiboro Dinda alioshindikana. Hapo anaona anamkomoa kaka yetu Kiboro Dinda aliyoshindikana, kumbe anajikomoa yeye. Kumbe anajikomoa yeye. Ni pureni mawe. Kumbe anaona anajikomoa yeye mwenyewe bana. Unaona, lakini huyu hapa, vijana wengi wana bahati sana, Imagine ingekuwa ni wewe. Vijana wengi wana bahati sana. Imagine ingekuwa ni wewe, hata kwa kweli zake haoni aibu. Hata kwa wakwe zake haoni aibu. Hata kwa wakwe zake bana haoni aibu. Lakini huyu hapa anasema ya kwamba anategemea Zuchu alale studio, yeye aende Madale. Anategea Zuchu alale studio, yeye aende Madale. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza ya kwamba huyu kijana anakaa mtaani kwetu. Huyu kijana anakaa mtaani kwetu, mtu wa kubeti sana. Huyu kijana bana anakaa mtaani kwa kina Kiki Trending. Na ni kijana wa kubeti sana. Huyu mama atamaniki dunia lo. Huyu mama atamaliza dunia lo. Lakini huyu hapa alikuja akasema wanaume wa Zari au sigara baby wa Zari. Mwanaume wa Zari au sugar baby wa Zari. Mwanaume wa Zari au sugar baby wa Zari. Unaona bana? Lakini huyu hapa alikuja hafahamiki ili iweje, afahamike ili iweje. Waacheni wale mabozi. Lakini huyu hapa Madale wapo kimya kama hawajui kinachoendelea KIDIMBWI. Madale wapo kimya kama hawajui kinachoendelea KIDIMBWI. Kuna siku nilipika ugali na mayai. Kuna siku nilipika ugali na mayai. We nilikula acha kabisa kwa kusoma komenti hii. Unaona bana? Alikula. Kwa hiyo acha mama wa watu ale kuku na mayai. Mbona kijana mwenyewe kama chawa bana? Mbona kijana mwenyewe kama chawa, kama Mayele unaambiwa. Huyo ni kama Mayele unaambiwa, lakini anapenda kutiwa huyu dada. Lakini anapenda kutiwa huyu dada. Lakini huyu hapa alikuja akasema kuipata shape kama ya Zari ni lazima uwe na vijana wadogo wadogo. Vunja mifupa kama bado meno iko, uzee waja. Vunja mifupa kama bado meno ipo, uzee waja. Da, ila Zari anaupiga mwingi sana. Mbinguni hana mahali pa special. Atakaa mahali pake pa special. Ila Zari anaupiga mwingi sana mbinguni, atakaa mahali pake pa special. Yani sema Zari, Zari, Zari. Lakini huyu hapa alikuja akatuma comment yake na kusema kwamba asa huyu kijana naye nani hana wazazi? Huyu kijana naye ni nani hana wazazi jamani? Sasa hivi utasikia Zari achafua hali ya hewa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ningekuwa mimi Diamond ningechukua binti yangu. Sasa hapa mtoto anajifunza nini? Angekuwa yeye ni Diamond angechukua binti yake Tiffah. Sasa hapo binti yake anajifunza nini? Lakini huyu hapa alikuja akasema hajafahamika kwako, ila wengine wanafahamu. Na ndo maana wameenda naye KIDIMBWI. Hajafahamika kwako, ila kwa wengine wanamfahamu. Lakini huyu hapa alikuja akasema atakuwa hajasimamisha kweli, labda liwe sengele. Labda liwe sengele. Atakuwa hajasimamisha kweli, labda uwe mzigo kama haufanyi kazi. Aise, kila siku sura mpya. Aise, kila siku sura mpya. Haya bana, wenzetu wana mambo ya kizungu, watoto wao hawawezi kurithi. Wenzetu wana mambo ya kizungu, watoto wao hawawezi kurithi. Kwa kuwa ni Zari watu hata hawaangalii. Angekuwa Hamisa. Kwa kuwa ni Zari watu hata waongelei. Angekuwa ni Hamisa. Huyu dada anaonekana malaya kwanza, nafikiria KIDIMBWI. Huyu dada anaonekana ni malaya sana. Kwanza nafikiria pale KIDIMBWI. Kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema atakuwa katoka naye Misungwi, msukuma huyo. Atakuwa katoka naye Misungwi paka da, msukuma huyo bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mtu tulimuona huyo kaka, tukimuona huyo kaka tumuulize huyo kaka atupe ushahidi. Atupe ushahidi bana. Mnaomdisi kuwa anavaa kigodoro hapo hakikuwepo. Tukimuona huyo kaka bana atupe ushahidi.
Mdisi kuwa anavaa kigodoro. Sasa tumtafute huyo kaka ili.